بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye silsila ya khutba zetu za Ijumaa tunazungumza uhai wa akhira kwenye kuamini ghaib na uhakika kuwa tutarudi kwa Mungu. Hizi ni khutba mbili zilizotangulia, ambao unwani ya khutba yetu ya leo ni nihayatul alami. Nihayatul alami kwenye maisha ya kiakhira ni kuisha kwa ulimwengu. Nihaya ni nini maana yake? Wanavyuoni wasema nihayatun ni haddun muayyanun fi zaman au ghayatu shay'i wa akhiruhu, mpaka ulobainishwa wazama. Mpaka ulobainishwa wazama ndio inaitwa nihaya, ama ni kiwango cha mwisho au mwisho wa kitu, mwisho wa jambo. Hii inaitwa nihaya. Wanavyuoni wauliza swala, kaifa takunu nihayatul alami hasba ma jaa fi dini lislami, itakuwa vipi huku kuisha kwa ulimwengu kulingamana na ilivyokuja katika dini ya Kiislamu? Dini ya Kiislamu imezungumza nini kuhusu kuisha kwa ulimwengu? Mwenye akili hawezi, wanavyuoni wasema hawezi mwenye akili kwenye uso huu wa ardhi kukata moja kwa moja wakati ulowekewa hadi na Mungu wa kuisha ulimwengu huu au kusimama saa ya kiyama. Si malaika mwenye kukurubishwa wala si mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Haya ni katika ghaibu ya Mungu. Wanavyuoni wasema ni katika siri za Mungu peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mungu asema, yasaluka nnasu ani saa, watu wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu kiyama. Qul innama ilmuha inda Allah, sema kuambia ujuzi wake uko kwa Mungu. Kwa hivyo kuisha kwa dunia ujuzi wake hauko kwa mtu, ujuzi wa kuisha dunia uko kwa Mungu. Muaminifu wa wahi Jibril alayhi salam alimuuliza muaminifu aliyoko kwenye ardhi hii ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumweleza mata saa, hiki kiyama ni lini, saa ya kuisha dunia ni lini? Faqala al-Mustafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa yule mwenye kuulizwa kuwa ni mjuzi zaidi kumshinda mwenye kuuliza. Ina maana ujuzi wa saa ya kuisha dunia uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili Waislamu watukufu La kubalika kiakili na la kubalika kidalili. Lakini hebu kwanza tulikubali hili kiakili, na hatusemi twachanguliza akili kuichelewesha dalili. Huchangulia dalili kisha akili. Lakini taka hii mifano kwanza mtu akubali mwenyewe. Akitolewa aya katika Qur'ani ama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe hii ndiyo itakuwa imemaliza kazi kabisa kiakili, la kuwa hii saa ya kuisha ulimwengu iko. Ni Waarabu kwanza wasema hivi, likulli bidayatin nihayatun wa likulli nihayatun bidaya, kila lenye kuanza lina mwisho na kila ambalo lina mwisho lina mwanzo wake. Sasa angalia wanavyoona waliposema hivyo, kisha sema faj'al bidayata yaumika dhikrallah, wewe fanya mwanzo wa siku yako fanyeni kumtaja Mungu. Wa nihayata yaumika taubatan lillah, na mwisho wa siku yako fanya ni kutubu kwa Mungu. Mwanzo wa siku yako fanya ni kumtaja Mungu, na mwisho wa siku yako fanya ni kutubu kwa Mungu. Kwa nini? Fa anta la tadri mata tati nihaya, wewe hujui mwisho wako utakuja lini. Wa hatta wa in talat bika albidaya, na hata kama kuanza kwako kumekuwa kurefu, lakini hujui kuisha kwako kutakuwa kinamna gani. Kisha wanavyoona wasema hakadha hiya alhayatu, huu ndio uhai ulivyo. Uhai ulivyo ni vipi? Wakasema hebu kila mwanadamu kwanza atazame ashwakul hayati. Ashwakul hayati ni miba ya uhai, kwamba uhai una miba mingi sana. Miba ya uhai iko vipi? Asema shaukatul hayati tajruhuka walakin la taktuluka, mwiba wa uhai hukujeruhi lakini haukuui. Mwiba wa uhai hukujeruhi lakini haukuui. Hakikatan, tena hili ni uhakika. Kwa hivyo ikiwa ni uhakika, sema alaina an na'lamaha jayidan, ni juu yetu kulijua hili vizuri sana, kwa kuwa mwiba wa uhai hujeruhi lakini haukuui. Wakatoa mifano ya kukubalika kiakili. Ma ajmala nuri ba'da dhalam, ni uzuri ulioje wa nuru baada ya giza. Angalia hapa pana bidaya na nihaya. Nuru mwisho wake kuisha mpaka ingie giza, na giza kuisha kwake mpaka ije nuru. Wama ahla alibtisamati ba'da ad-dumu', ni utamu ulioje wa mtu kufurahi kucheka baada ya kulia kumimina machozi yake. Ina maana kulia mwisho wake utafurahi, kilio kitakatika. Na kufurahi kucheka sana mwisho wake kutaisha kwa kufanyaje? Kwa kulia, kwa sababu likulli bidayatin nihaya wa likulli nihayatin bidaya, kila la mwanzo lina mwisho na kila mwisho lina mwanzo wake. Kisha akasema wama arwa alkalami ba'da samt, ni utamu ulioje wa maneno baada ya kunyamaza. Angalia, kunena kwisha kwa kunena ni mtu kunyamaza. Ukinyamaza huwa maneno amekatika, na kunyamaza huwa umekata maneno, na ukinena huwa umekata kunyamaza. Mafhum? Likulli bidayatin nihaya wa likulli nihayatin bidaya. Akasema hivi ndivyo dunia ilivyo. Dunia iko vipi? Twaenda kwa kadari, aqdar, kadari za Mungu. Dunia iko vipi? Imejaa siri. Kweli kwenye dunia kumejaa siri. Tena wanavyoona wakasema siri iliyojaa katika dunia, fil laili ahzanun yamhuha nahar, kwenye usiku pana huzni nyingi, lakini zile huzni huja zikafuchwa na mchana. Naam, ni kweli. Utamuona mtu barabarani hutembea, hufanya kazi, enda zake baharini, arudi, enda zake minadhini, hurudi. Ukimpima sema hana wasiwasi wowote. Ule mtana umeficha ya usiku.
Lakini hujui yaliyoko ndani ya nyumba yake usiku kucha. Sasa pengine usiku ni ahzan chungu mzima, lakini alipopambazukiwa kwa harakati za maisha zikaondosha zile huzuni, ukamwona mtu barabarani hutembea hana wasiwasi wote, lakini sio kwamba kuwa hana wasiwasi. Kuna miji jambo chungu mzima ambao ni huzuni zake za nyumbani. Kisha asema, huoni wewe ardhi kame kavu wakati inapofurahi na kuwa kijani inaponyesha mvua? Naam, ikinyesha mvua ardhi huja ikabadilika. Kwa hivyo ina maana gani? Ukavu na ukame wa ardhi mwisho wake ni kurutubika ile ardhi kwa kunyeshewa na mvua. Hii ni kutumaanishia sisi kila lililokuwa na mwanzo lazima lipate mwisho, na mwisho lina mwanzo wake. Sisi mwanzo wetu tulianza kwa Mungu tukaletwa, na mwisho wetu tutarudi kwa nani? Tutarudi kwa Mungu. Hata Qur'ani yetu tukufu, vitabu vinatuambia kwa mujibu wa aya iliyoko katika Suratul Isra, inasema Qur'ani ilianza kwa Mungu na hii Qur'ani itarudi kwake. Na hii ni kauli ya Abdullah ibn Mas'ud, asema pana kipindi cha usiku anachokijua ni Mungu. Kama mfano wa Lailatul Qadri hakuna anayejua, ili watu wabidiike kuuhuisha ule usiku kwa ibada. Kipindi hiki Mwenyezi Mungu atakuja kuipakua Qur'ani. Ukisoma aya walau shina lanadhhabanna billadhi auhaina ilaik, tafsiri yake Abdullah ibn Mas'ud asema kipindi hiki akijua ni Mungu, atakuja kuikokoa Qur'ani yake yote airudishe kwake. Wapambazukiwe watu kalbahaimi, kama wanyama. Hafidhi wa Qur'ani hukitefuta kilichoko moyoni, hakuna hata alifu. Valozoea kuisoma Qur'ani kwa miswahafu watakimbilia miswahafu, wakifungua miswahafu kavu, hakuna chochote. Kwa nini? Kwa kuwa Qur'ani ilianza kwake na kwake itafanyeje? Itarudi. Na sisi sote tulianza kwake na kwake tufanyeje? Tutarudi. Ndio ikawa kuna uhakika wa kurudi kwa Mungu kwenye khutba yetu ya pili kwenye silsila ya maisha ya akhira. Ndipo msemi mmoja wa Kiarabu akasema hivi katika nasaha zake, na nakala hizi nimewahi kuzitafsiri, akasema falhayatu alamun yukhfihi amalun, uhai wa dunia ni machungu mengi na miba mingi, lakini hufichwa na matarajio. Umeona, matarajio yetu na mbio zetu huziba zile matungu ya uhai. Mfano mwema wa wepesi wepesi, nkana kuumia kwako ufukuzwapo na mnyama, huhisi matungu wakati waiokoa nafsi, lakini ikisha kupata uokofu ndo utakucha matungu kila pahala, umevundika hapa, umepararuka hapa. Ndio maisha yalivyo. Kisha sema wa amalun, na ha matarajio hayabaki hivi hivi, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na amali. Wataka kuhakikisha matarajio yako kwa Mungu, fanya amali. Soma aya ya mwisho mwisho katika Suratul Kahf, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yule ambaye atarajia kukutana na Mola wake mlezi, basi na afanye amali mzuri. Na amali mwisho wake, kwa kuwa likulli bidayatin nihaya wa amalun yunhihi ajalun, na amali ya mtu anaoifanya itamalizwa na ajali. Ajali ikija itamaliza amali yako. Wa baada dhalika yujza kullun bima amil, na baada ya hapo kila mmoja atalipwa kulingamana na alivyotenda. In khairan fa khairan, ikiwa ni khairi mtu atalipwa khairi, wa in sharran fa sharran, na ikiwa ni shari mtu atalipwa shari. Kupitia kwa nakala hizi ya Nihayatul Alami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wakadhaba bihi qaumuka, amwambia Mtume Muhammad, wamekukadhibisha na kukanusha wewe watu wako, wakimaanisha kuikadhibisha Qur'ani na watu wa mtume wakusudiwa wale Makureshi. Wa huwa alhaq, na hali ya kuwa ni haki, yeye mtume ni haki na kitabu alichoshushiwa ni cha haki. Basi waambie, qul lastu alaikum biwakil, mimi si mwenye kuwanusuru nyinyi.
Pahala ambapo nataka kutolea dalili kulingamana na unwani ya khutba, Mwenyezi Mungu kishasema likulli naba'in mustaqar, habari zote kisha zitatulia. Hizi habari zote zitatulia. Angalia harakati zetu zote katika maisha, kutakuja kipindi zitatulia zote. Fujo lote lililoko duniani kutakuja kipindi kutakuwa kimya, harakati zote zitaisha. Mungu asema likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun, kila habari itatulia na mutakuja jua hayo. Lakini angalia neno la Abdullah ibn Abbas, mufassiri mkuu wa Qur'ani tukufu, asema likulli naba'in tahdidun wa wa'idun akidun, kila habari zina tahdid. Tahdidi ni utisho, wa wa'id, na kila habari zina ahadi, akidun, tena habari iliyochiliwa nguvu sana na Mungu. Kwa hivyo kusema likulli naba'in mustaqar, kila habari itatulia, kila harakati itatulia, wa sawfa ta'lamun. Wa likulli naba'in haqiqa, kisha sema kila habari ina uhakika, kwa sababu ni habari inayotoka kwa Mungu, Mungu ambaye ni hakim kweli. Walikulli khabarin uqu'un, kisha akasema kila habari inakutokea, kila habari itatokea. Kwa hivyo habari yoyote iliyotajwa katika Qur'ani itatokea, walau baada hini, japokuwa baada ya muda. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Mwenyezi Mungu asema wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, mutakuja jua habari zake baada ya muda. Hii habari ya kuwa ulimwengu utaisha, mutakuja kujua habari yake baada ya muda. Kisha akasema tena likulli ajalin kitab, kila ajali ina nini? Ina maandishi yake, na maandishi ya muda wake. Akasema tena likulli naba'in mustaqar, kila habari itatulia, kila habari itatulia. Likulli khabarin mustaqar, kwenye kutafsiri yasema yani qararan, habari zote zitakuwa na utulivu. Yastaqiru indahu, zitatulia kwake Mungu, zitatulia kwa Mungu. Wa nihaya, na habari zote zina kikomo. Yantahi ilaiha, ambazo zitakomea. Fayatabayanu haquhu, mwanadamu itabainika haki yake. Wasidquhu min kadhibihi, na ukweli wake kutokamana na uongo wake, na ukweli wake kutokamana na batili yake. Kila kitu kitajulikana. Ukweli wangu, ukweli wako utajulikana wakati habari zitakapotulia. Na habari zikitulia, itakuwa ni ushuhuda wako mwenyewe mbele ya Mungu. Sasa ukweli wako utajulikana na uongo wako utajulikana, ibada zako zitajulikana na mchezo wako utajulikana. Hapa hatujuani, twajuana kiudhahiri, lakini kuna mwelewa wa dhahiri na mwelewa wa siri. Hapa tunaweza kuhukumiana kiudhahiri, tukampa huu hukumu, tukantole kwenye hukumu, tukankejeli huyu, tukansifu huyu, ndarandara za kidunia, au sio? Lakini kuna siku inaitwa yauma tubla sarai, siku ambayo siri zitaachwa wazi. Siri kuachwa wazi, mutanijua nilivyo, ntawajua mulivyo. Utanjua mwenzako alivyo, na ukinjua alivyo ndio pale tapatikana na mshtuko, kumbe tulikuwa tukiishi, huyu alikuwa ni hivyo. Kwa sababu mambo yote yatakuwa yametulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuleta hukumu yake. Waislamu watukufu, ndipo mmoja kisha akasema haya yote huenda kwa qadha. Sema falikulli shay'in lahu qadha'un, kila kitu kina qadha yake. Na qadha ni nini? Ni hukumu ya Mungu iliyopita kwenye jambo. Walikulli qadha'in qadarun, na kila qadha ina qadari yake. Walikulli qadarin ajalun, na kila qadar ina muda wake. Walikulli ajalin kitab, na kila ajali ina maandishi yake. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mungu huondosha anachokitaka na kukithibitisha anachokitaka, na kwake Mungu ndiko kuna ummul kitab. Na ummul kitab ni lauhul mahfudh, na lauhul mahfudh ni ubao aliohifadhi Mungu Yaliyoandikwa maqadirul ibadi kabla ya kuwaumba wanadamu, wa kabla khalqi samawati wal ardh. Makadirio yamewekwa, utakachokipacha, utakachokikosa, utakapoumia, utakapodhulumu, utakapodhulumiwa, kufa kwako, kipacho chako, kukosa kwako, kila kitu kimeandikwa katika Lauhul Mahfudh, hatujaletwa katika dunia. Kwa hivyo kila lendalo lenda kwa mpango na hisabu maridadi aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka katika Lauhul Mahfudh pana siku ya kwisha dunia. Itakwisha vipi hii dunia? Na itaanza kwisha kwa dalili gani? Dalili gani kubwa zitatuonyesha sasa ndio imeanza kwisha kwa ulimwengu, baada ya kufuatiwa na dalili ndogo ndogo? Na wanavyoni waheshimiwa watuambia kuna dalili chungu nzima tayari zishapita za kuonyesha, zilizobaki ni zile kubwa kubwa, ni zianze, na zikianza nidhamu ya dunia ifanyeje? Iharibike, na watu warudi walipoanza, na kurudi walipoanza ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo mmoja katika kutoa nasaha zake za unwani ya kuwa ulimwengu utaisha, alisema maneno haya: an-nafsu tabki ala dunya wa kad alimat. Wanasema nafsi huililia dunia, na hii nafsi inajua anna saadata fiha tarku ma fiha, kwamba utukufu katika dunia ni kuacha yaliyoko duniani. Kwa nini? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hana nyumba mtu, hana nyumba baada ya kufa kuwa ataikaa hiyo nyumba. Mtu hana nyumba baada ya kufa kuwa ataikaa hiyo nyumba, illa allati kana qabla almauti baniha, isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya mauti aliijenga. Ile nyumba ambayo kabla ya mauti uliijenga ndio utakaoikalia. Fa in banaha bi khairin twaba maskanuhu, ikiwa nyumba aliijenga kwa khairi, maskani yake yatakuwa mazuri. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, na ikiwa aliijenga kwa shari, basi khaba baniha, mjenzi wake atakuwa amehasirika. Kisha akasema amwaluna lidhawil mirathi najmauha, mali yetu sisi nza wenye kurithi, mali yetu twawakusanyia wenye kurithi, au sivyo? Mali yetu twawakusanyia wenye kurithi. Angalia hizi mbio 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 zote, wankusanyia nani? Twawakusanyia wenye kurithi. Na pengine unachokikusanya wewe usifaidike nacho, wakafaidika navyo wengine. Na kwa wakati tulionao hivi sasa, waloachwa mayatima sio wanaofaidika zaidi na mali walioachiwa na wazazi wao. Wao hucheseka na kudhalilika, na mali yao wanaofaidika nao ni wengine. Na kwa kisasa mawakili wana fungu kubwa la wirathi wa mali ya haki za watoto. Ndivyo huu ulimwengu na walimwengu namna wanavyofanya. Watoto hucheseka, baba ameacha mali chungu mzima, lakini wasiokuwa wastahiki ndio wanaotononoka na wanaowafurahikia yale mali. Sasa hapa sema mali yetu tunayoyakusanya ya wenye kurithi tu. Waduwaruna likharabi dahri nabniha, na majumba yetu haya ni ya kubomoka tu kwenye zama, twayajenga tu, au sivyo jama? Mwasemaje hivi sasa? Si kila mmoja fikira yake katika nyumba, kila mmoja, sisemi kila mmoja, sote sote sote, kila mmoja jumba nyumba, tajenga vipi mimi, tajenga vipi, nende juu twabaki ngapi, kila mmoja. Lakini suala ni kwamba twajengea nani? Sijasema ni haramu, tuelewaneni, la, lakini tuambiwa majumba yetu ni ya kubomoka tu kwenye hizi zama twayajenga, kwa sababu waweza kujenga nyumba usikae. Na hii tunaona mmoja tu Msomale mmoja kajenga bonge la kasri. Ukienda bondeni pale utaliona nyumba ya kihakika, si nyumba ya kubahatisha. Billahi alaik, Jeneza ilipita pale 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 chini ya nyumba yake ikaingia Masjid Nur. Masjid Nur ni hapa na nyumba ndiyo hapa. Hivi sasa wanaotumia yale mali zote hutumiwa na watu wengine, lakini suala liko kwenye sisi wanadamu, mimi na nyinyi, hisabu zetu si hisabu za sawa. Hatuendi kwenye hisabu za sawa, au sivyo? Angalia hapa, kila mmoja, hakuna ambaye ana hesabu ya kwamba mimi nimeanza tamaliza. Hakuna mwenye hesabu hiyo. Kila anzaye yeye fikra zake ni kwamba kuwa tamaliza, tamaliza, tamaliza. Si hivyo? Wewe wajua kuanza tu yaweza kuja kumalizwa na mwingine ambaye hata hukumweka katika orodha ya hesabu yako, kwa sababu ya haya maisha jinsi yanavyoenda. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana Sheikh, na lazima tuwe na kurekebika kwa hali ya juu, na kama hatutarekebika maisha hutwewa tukipambazukiwa tu, hakuna kurekebika, ni hatari. Kuna saa ambayo huagwi wewe, hakuna ujumbe ambao utakuletea kwamba baada salati aljuma wajumbe wetu watakuja kukushughulikia. Mwanadamu kubadilikiwa na hali kwa masekonde, mwanadamu kubadilikiwa na hali kwa masekonde. Waweza ukawa umekaa tu hivi, mara pumzi tu, pumzi pumzi pumzi, ule baada ya asr ufanyeje? Ushaenda. Kwa hivyo ni lazima mtu masaa 24 awe uko katika istidadi kamili, kwa sababu hatuna dhamana kabisa ya maisha yetu, kwa kuwa kwake tutarudi. Aina almuluku allati kanat musaltinatan, wako wapi wafalme ambao walikuwa na pawa za kusukuma mambo? Hatta saqaha bikasi lmauti saqiha, mpaka wakanywishwa glasi ya mauti na mnywishaji ambaye ni Mungu. Wafalme tena wa kihakika pia si wakubahatisha, au sivyo? Ambao walikuwa na pawa za kitarehe, lakini angalia na mali, walikuwa mali ya kitarehe. Wewe ukiangalia Suratul Qasas waambiwa kwamba mmoja yule, inna Qaruna kana minesh min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu minal kunuzi, tulimpa mipesa, ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulul quwa, pesa zake wallahi funguo zake zikitukuliwa na kikundi cha watu wenye nguvu. Nani mtajiri gani hivi sasa ambaye ufunguo wake mpaka upatikane nkao wa watu kutukua kwenda kufunguliwa kwenye ghala za pesa? Hamna. Mungu kawafeka wote. Ukiangalia Qur'an asema kiburi kilipozidi, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tulindindimiza yeye na nyumba yake kwenye ardhi hii. Kwa hivyo mwanadamu una mwisho, lazima awe makini sana. Fakam madainin fil afaqi qad buniyat, ni majumba mangapi kwenye ardhi hii yamejengwa. Amsat kharaban wa afna almautu ahliha, yamekuwa ni magofu tu na mauti yakamaliza watu wake. Hatupiti kwenye majumba sisi kasema majumba haya ilikuwa familia fulani, ilikuwa ni ukoo fulani, alaysa kadhalik? Lakini majumba makavu hayana mtu hata mmoja. La tarkananna ila dunya wa ma fiha, usithubutu wewe katika dunia na vilivyomo katika dunia. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, mauti hayana shaka yatatumaliza sisi na yatamaliza vitu vyote. Likulli nafsin, kila nafsi, wa in kanat ala wajalin, hata kama hii nafsi iko katika uoga, hofu, minalmaniyati amalun tuqawiha, ikiwa na uoga wa kifo, lakini nafsi ina matarajio ambao huichilia nguvu hii nafsi. Angalia, kila mmoja huogopa kufa, lakini kwenye kuogopa kufa matarajio tulionao huiondosha ile hofu, au sivyo? Ile mipango tuliyoipanga, tafanya hivi, tafanya hivi, tafanya hivi, husahau hata ile hofu. Wewe huwa hakuna kitu kinachoitwa mauti. Lakini kila nafsi hata kama ina uoga wa kifo, ina matarajio, matarajio hao huichilia nguvu ile nafsi. Lakini asema kumalizia, almar'u yabsutuha wadahru yakbidhuha, mtu huyakundua yale matarajio yake, lakini zama hukunja. Angalau ataka kupanua hata kazi zako, ataka kuzipanua, matarajio yangu mimi nitaka mfanye hivi, nitaka mfanye hivi, nitaka mfanye hivi, wewe wapanga, lakini wakati hukunja yale matarajio yako. Wanafsu tunshiruha, na nafsi Hueneza yale matarajio. Walmautu yatwiha, na mauti hukunja yale matarajio. Innamal makarimu akhlaqun mutahhara, tabia njema siku zote ukarimu ni tabia tahara, ukarimu ni tabia tahara. Ad-dinu awwaluha. Sikia anavyotafsiri akhlaq, makarim. Makarimu ni tabia njema, ni akhlaqun mutahhara. Akakuhisabia ad-dinu awwaluha, dini ndio ya kwanza. Asokuwa na dini si nchu, angeifanya nchu. Nchu wa uchu ni nchu mwenye dini, kwa sababu dini ndio inaomkontroli mtu kwenye mambo yote. Asokuwa na dini ni mtu uko duniani tu kama kivuli. Wal aqlu thaniha, na akili ndio ya pili. Sikia vizuri hapa, dini ndiyo ya kwanza, akili ndiyo ya pili. Ina maana gani? Iandame dini na kuiandama dini kwa kuiandama kwa dalili za Qur'ani na kwa hadithi, kisha tumia akili yako kwenye kupicha kwenye dalili ya Qur'ani na dalili ya hadithi, kwa sababu pia kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume akili zisipotumika kwenye uelewa wa alilolinena Mungu na alilolinena Mtume, utalitekeleza litakiwalo? Huwezi kulitekeleza. Kwa sababu gani? Ni aya utaisoma, hukumu iliyoko kwenye ndani yake huna akili nayo. Kwa hivyo la kwanza Waislamu watukufu ni dini, ya pili ni akili. Kisha walilmu thalithuha, elimu ndiyo ya tatu. Walhilmu rabiuha, na fahamu ndiyo ya nne. Lazima uwe na elimu, uwe na elimu ya kufanya mambo. Utaweza kufanya jambo lolote bila elimu? Ndio hii hatari iliyoko kwenye zama tulizo nazo, ni mambo watu kuivurumiza nayo tu bila ya elimu, na halikufanywa jambo lolote bila ya kutangulizwa elimu. Na ufahamu ndilo jambo la nne, elimu kisha ufahamu ulichokisoma. Waljudu khamisuha, waji ndio watano. Walfadlu sadisuha, na fadhla, kuwa na fadhla pia ndilo la sita. Walbirru sabiuha, wema ndilo la saba. Washukru thaminuha, na kushukuru ndilo la nane. Watu wawe na shukurani, au sivyo jamaa? Watu lazima wawe na shukurani, na shukurani kubwa ya mtu anatakiwa awe na shukurani ya kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na namna tutakavyomshukuru haki ya Mungu hatuwezi kufikia, manake fadhila ni nyingi sana kuliko kufadhiliana sisi kwa sisi. Mungu mwenyewe hashukuriwi na yeye ajiicha mwenye shukurani, tashukuriwa mwanadamu? Kwa hivyo ukitoshukuru neema ya Mungu, Mungu huiondosha neema yake. Akaendelea, wasabru tasiuha, subira ndilo jambo la tisa. Walinu baqiha, na ulainifu upole ndilo lenye kubakisha hayo. Wanafsu taalamu, na nafsi inajua, anni la usadiquha, kwamba mimi si sadiki nafsi, walastu arshudu, na sipati miongozo, illa hina asiha, isipokuwa nikiasi nafsi. Ukitaka miongozo iasi nafsi. Wa'mal lidari ghadan, wewe fanya amali ya nyumba ya kesho. Ridwana khaziniha, radhi za mweka hazina wake. Waljari Ahmadin, mjirani wako ni Ahmad ambaye ni Mtume Muhammad. Warahmani nashiha, na Rahmani ambaye ni Mungu ndiye aliyoijenga ile nyumba. Wasemaje wewe ikiwa nyumba yako mjirani wako ni mtu mwema nswalina, kwako wewe fahari si fahari wa Islam? Fakaif Firdaus mjirani wako awe ni Mungu? Yani wale watakaoingia Jannatul Firdaus insha Allah ja'alna Allah minhum, mjirani wao ni Mungu. Yani mjirani ni Arrahman, kwa sababu baadhi ya vitabu vinasema kwenye Jannatul Firdaus sakafu yake juu yake ndiko kuna Arshur Rahman, Mungu uko juu yake. Watu hao wana raha za kisampuli gani? Qusuruha dhahabun, majumba yake ni dhahabu. Walmisku tinatuha, na miski ndiyo mchanga wake. Wazafaranu hashishun nabitun fiha, zaafaran ndiyo manyasi yaliyomea katika hiyo pepo. Anharuha labanun, mito yake ni maziwa. Muhammasun wa min asalin, yenye ladha tamu, tena ni mito ya asali. Angalia, angalia maneno haya, mito ni ya maziwa na mito ni ya asali. Walkhamru yajri rahiqan fi majariha, na pombe safi, si pombe nazi ama nkoma ama nchinde ama mboko ama nini, hapana, pombe safi ndiyo majariha, yani mikondo yake ni mikondo ya pombe safi. Watairu tajri ala alaghsani akifatan, Ndege hupicha juu ya matawi ya miti, akifatan, wakiwa wamekaa. Na akifa asili yake kimetokamana na kukaa itikafu. Tusabbihu llaha jahran fi maghaniha, wakimsabihi Mungu jahran, kwa sauti katika nyimbo zake, kwa sababu hata ndege wanamsabihi Mungu. Ndipo kwa na Mungu kwa ukwasi wake hana wasiwasi lao ataacha kusabihiwa na walimwengu. Lao tukafanya maandamano hatutaki tena kumsabihi Mungu, hata hamna shida. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi walakin la tafqahuna tasbihahum, kila kitu kinamsabihi kwa himdi ya Mola wake, lakini nyinyi hamufahamu tasbihi zake. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Kwa hivyo wanadamu wakikataa kumsujudia hakuna shida yoyote. Ndipo mwisho akasema man yashtari dara fil firdausi ya'muruha, man yashtari dara fil firdausi ya'muruha birak'atin fi dhalami llaili yuhyiha, nani au mwenye kuinunua pepo nyumba ambayo ni Firdaus ni yule ambaye ataiamirisha. Kuiamirisha kwa nini jama? Kuiamirisha kwa rakaa moja kwenye giza la usiku akihuisha. Rakaa moja tu kwenye giza la usiku yaweza ikawa wewe umefanya taamiri, umeiamirisha Jannatul Firdaus. Kwa sababu niliwahi kuzungumza na nakumbuka ya kwamba hakuna katika nyinyi wala mimi atakayejua kitakachonchia peponi ni jambo gani, wala hakuna mtu ambaye anajua kwamba kwa lipi talifanya ndilo litaniingiza peponi. Sasa ambia ukiitaka Firdaus waweza ukaiamirisha kwa rakaa moja tu ya kuhuisha usiku. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana inshallah. Na tuko katika siku tukufu kabisa za asharatu Dhilhajj, siku ambayo amali moja ukifanya kulipwa kwako ni ziada kabisa, juu ya kuwa Mungu asema musidhulumu nafsi zenu kwenye siku hizi, si kwa maana ya kuwa siku hizi tusidhulumu, basi zikitoka siku hizi ndio dhuluma zifanyeje. Lakini inshallah kwenye yani utukufu wa siku hizi na yaliyosemwa na wanavyoni kuhusu siku tulizo nazo mpaka kuja kwenye siku ya Arafa, mpaka kwenye Eidul Adha al-Mubaraka ambayo inajulikana kama Yaumun Nahar, yako mengi ya faida ya kunifaidisha na kufaidika nyinyi. Nafasi zikipatikana tutaelezana inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salah.